Kwenye nyama.
Lakini sio kwamba ndio pesa ilikata. Hiyo ndio inanipa
Sasa kama pesa ilikata, haikukata watajua wao. Mika hivyo kapiga simu, nimemtumia, akatae nitoe message. Kwa hiyo lazima niseme Salome, kuna muda lazima turudi kwenye uhalisia wa mambo. Mpira wetu sasa hivi umetawaliwa sana na propaganda, jambo ambalo halina afya kwa football yetu. Wako vijana wanatumika vibaya kwenye football. Wako vijana wao tayari wameshaamini propaganda ndo naweza ikawa moja sababu yao kuishi kwenye maisha yao. Moja Hansi leo hii anataka kutengeneza propaganda kuhusu Mohamed Hussein Tshabalala. Sisi wana Simba tunamheshimu na tutaendelea kumheshimu. Lakini kila mwana Simba anajua kwamba Mohamed Hussein Tshabalala si mmoja wa wachezaji ambao watakokuwa kwenye kikosi cha Simba mwaka huu. Hakuna jambo lolote litakalofanyika katika utambuzi wake Simba likawastua, ambao tayari wana Simba psychology imeshakubali ndani ya kichwa kujua mchezaji huyu mwaka huu sio mali yetu. Kwa hiyo anawezekana akaenda Azam, inawezekana akaenda Singida Big Star, anawezekana akatangazwa Pamba ya Mwanza, inawezekana akatengenezwa Dar es Salaam, akatangazwa Dar es Salaam. Jambo la kawaida. Sisi alitustui. Wasiamini kwamba kuna propaganda naweza ikatengenezwa, wakaleta amsha amsha, wakaleta kuwastua mashabiki wa Simba waone kuna kitu cha ajabu kinakwenda kufanyaje? Kufanyika. Guys, tunamheshimu sana Mohamed. Sana zaidi ya sana. Na tunaamini ametumikia kwa nguvu zote katika Simba Sports. Na tunaamini amestahili kutupa kile ambacho kinachostahili kutupa kama Simba Sports.
Kisugu, hadi haya yametokea kwenye hili ambalo linazungumzwa la Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Ni utambulisho ambao mliufanywa Jonathan Sowah ambao ulipeleka hasira nyingi kwa upande wa Young Africans. Alizungumza pia Ali Kamwe na kusema kwamba ndio kwanza wamefuta utambulisho wote na wanaanza upya, kwamba nyie mmewachokoza, wao wanaenda kuwaonyesha kazi, huenda kuna comeback ambao wanaenda kuifanya kama namna ambavyo mlifanya kwa Jonathan Sowah, wanatengeneza kitu ambacho kinaenda kuwatia hasira kwa utambulisho wa Zimbwe Junior.
Waende wakafanye, watajua wao. Hakuna jambo wao watakalolifanya ambalo wana Simba likawastua.
Hakuna jambo
Na hiko ambacho walichotarajia kwenda kukifanya sisi tumeshakijua. Kuna propaganda wanaenda kuitengeneza ya mtu kuonekana anavuliwa kanga, sisi tunajua.
namna utambulisho.
Sasa hii haiwezi kutustua, ni utoto tu. Ila sisi tutapiga panapouma.
Mtapiga kwenye eneo gani?
Panapouma. Tunajua sisi Simba Sports. Haiwezekani Labi, Chiko, Tobi, Ahmed wakae waumize kichwa, waandae jambo lao afu nchi isijue. Na ndio maana kwa nini imewauma, hata harusi watu waliisahau ndani ya masaa 6, wakawa wanaangalia mjadala namna ambavyo Sowah alivyokwenda kutambulishwa. Kwa hiyo sisi tunasema wanavyoviandaa vyote tunajua. Na kama watabisha hatujui, tuanze kuvitoa sisi kabla wao hawajaanza kuvitoa.
Kwa nini usivitoe sasa hivi?
Na hiko nilichokiamini kukifanya, hata huyo ambaye ni mlenga ameshawahi kutamka kwenye vyombo vya habari kuna 1 2 3 kilitokea cha ajabu nini? Kuna story hapo? Kuna story. Simba ni klabu kubwa. Kabla wewe hujafikiria kufanya tayari wao wameshajua kwamba wewe unataka kwenda kufanya nini.
Kabla hujajua
Kabla wewe hujafikiria kwenda kukifanya, Simba imeshajua kwamba wewe unahitaji kwenda kufanya nini. Wakae wakitulia, wasije wakatingishika, sindano ikaja kafanyaje?
ikavunjika. Umesikia ili tuzungumzie kidogo hilo la utambulisho ambao mliufanya Jonathan Sowah ambao umezua taharuki kubwa. Unadhani kuna makosa yoyote ama ni utani umepitiliza? Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, kama mmekosea kuweka picha ya taswira ya mtu na kuonesha kama mmefanya dhihaka kubwa ya kumchana. Unadhani ni utani uliopitiliza ama ni utani wa kawaida?
Simba ameweka picha nani?
Inatajwa mmetumia taswira ya Engineer Hersi Said.
Ni yeye yule? Ni yeye?
Kuna kopi yake imeonekana.
Mimi na ni yeye. Kama unaona kuna utaratibu umevunjwa kisheria, waende katika vyombo vya sheria. Waende. Wao wakiona kwamba kuna utaratibu umekosewa, wafuate utaratibu.
Waache kelele. Watu, mimi nataka niwaambie wana Simba, hakuna jambo ambalo Dar es Salaam Young Africans limewauma kama Sowah kusajiliwa Simba. Na ndio maana leo utasikia wanalopoka.
Sio kwamba wao hawakumhitaji.
Unampataje mchezaji mkubwa kama yule aje kwenye klabu ambayo hata kwenye lenki ya CAF haijulikani ilipo? Leo nenda kaangalie Dar es Salaam Young Africans mashabiki wake. Ukiwaona tu ingia kwenye peji zao. Huyu nakwambia anakwenda kuloga, huyu atofunga goli mbili, huyu atafanya ya nini? Na nyinyi mchezaji mlikuwa muhitaji, na nyinyi mnasema mchezaji wa kawaida. Watu watapetape tu.
Na wametoa ahadi kuhusiana na Jonathan Sowah kwa alichokifanya. Asitegemee msimu unaokuja, kama aliingia nusu msimu akafunga magoli 13, asitegemee kuyafikia hayo magoli kwenye msimu mzima ambao atakuwa ni wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu wao ndo wazee wa hizi propaganda.
Okay. Kama wao watabiri, mimi siwezi kuwaingilia katika utabiri wao. Kama kazi waliochagua utabiri, waache waendelee na utabiri wao. Lakini sisi tunaamini katika kheri min Allah, shari min Allah. Kila jambo Mwenyezi Mungu analipanga, so tunaye na tunatamba naye.
Sowah mnaye tayari Sowah ameonekana mazoezini Misri kule kukiwasha zaidi.
Na tunatamba naye.
Kikosi chenu kipo Misri sasa hivi tunazungumza kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja, licha ya kwamba umeonekana kwenda nusu nusu. Awamu ya kwanza walienda, awamu ya pili walienda. Unadhani hii inaenda kuleta maana kiasi gani ukitazama wachezaji wengine bado wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa? Ule umoja ama uwiano ambao unahitajika unaenda kutokea kwa kiasi gani kuelekea msimu unaokuja?
Yes. Wachezaji wote wa Simba wameshapewa utaratibu wa namna ambavyo wanavyotakiwa kukifanya pindi kabla hawajajiunga na kambi ya Simba. Wachezaji wote wa Simba ambao tayari wanatumikia timu zao za taifa, tayari kuna programu ambao Master Fadlu Davids ameshawatengezea namna ya kufanya ili wakiweza kujoin na klabu waweze kwenda sawa na kile ambacho mwalimu alichokitengeneza. Tunachokiamini, muda tunao wa kwenda kuitengeneza timu. Naamini kila jambo litakwenda vizuri, kila jambo litakwenda sawa sawa. Kikubwa ni kuombea tu afya njema, warejee kwenda kujoin wenzao ili kuhakikisha kwamba mwaka huu tunakwenda kurudisha furaha katika Simba Sports.
Unadhani hadi sasa hivi kwenye sajili zote ambazo tayari zimewekwa hadharani na kikosi cha Simba, ni mmefanya usajili kuelekea msimu unaokuja kwa asilimia ngapi kwa upande wako kwa maingizo haya mapya ambayo yameingia hadi hivi sasa?
Asilimia 9.9.9 usajili wa Simba uko vizuri, uko sawa sawa. Jana nilikuwa naongea na jamaa yangu mmoja hivi, Rais wa Dodoma Bwana Juma Katengo. Akanambia, brother, ninachoweza kukuahidi kwa usajili hizi ambazo Simba zilizofanya, mwakani tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi NBC.
Kwa hizi sajili.
Yes. Mwakani tunakwenda kuchukua ubingwa wa CRDB Federation Cup. Na inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza, mwakani tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Afrika.
Tunachotaka sisi tuiache pichi iamue.
Tuiache pichi.
Iamue.
Mmoja kati ya mchambuzi mmoja alizungumza na kusema kwamba kwa hizi sajili ambazo Simba wamezifanya haina haja hata ya kumhitaji Feisal Salum Feitoto kwenye kikosi chao. Unakubaliana naye kwa asilimia ngapi, kiasi gani kwa uhitaji wa Simba kuelekea msimu unaokuja?
Feitoto ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Kila mmoja anahitaji kumuona ambaye anacheza kwenye timu yake. Mimi naamini kama hiyo mpango upo, Feitoto kuwepo ndani ya Simba Sports itakuwa ni jambo jema, kwa sababu Waswahili wanasema siku zote ukiona una robo basi ongeza robo nyingine ili mradi upate nini? Upate nusu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni mchezaji mzuri.
Nusu.
Bado wakiamua management ya Simba, mwalimu wa Simba kuwepo kwenye kikosi Fei, itakuwa jambo jema. Lakini mimi sikubaliana na mawazo yake kusema kwamba Simba hawezi kumhitaji Fei. Fei ni mchezaji mzuri. Klabu gani ambayo haimhitaji Fei katika Afrika?
Hakuna.
Sasa yeye anatushauri nini? Anasema nini?
Anaona kama mmekamilika kwenye hizi sajili ambazo mmezifanya.
Sajili bado hazijaisha, tumebakiwa na muda mchache nafikiri, kama siku 3 4. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu, inshallah chochote kinaweza kutokea.
Tumalize na hili kwenye ufunguzi wa michuano ya Chani. Tuliona performance kubwa sana kwa wachezaji ambao wa ndani, kwa sababu inahusisha wachezaji wa ndani. Performance zimezungumzwa. Feitoto mwenyewe huyo huyo akaibuka man of the match. Mohamed Hussein Zimbwe Junior akiingia kambani, kitu ambacho pia kinawapa wapinzani wenu hamsha hamsha kuendelea kuwasemea kwa upande wenu kwamba mnaenda kuacha kitu chenye thamani kubwa ambacho mbeleni mnaweza kuliona pengo lake kwa kiasi kikubwa. Tuzungumzie kidogo Chani, namna ambavyo ulitazama performance ya mchezaji mmoja mmoja, Tanzania ikiondoka na ushindi mabao 2-0.
Ya kwanza kabla kutizama mchezaji mmoja lazima tutazame timu kama timu. Kwa sababu mimi naamini kuna muda mwingine ubora wa mchezaji anaweza kaonekana kuwa bora kutokana na aina ya timu ambayo yupo, kutokana na aina ambayo wachezaji anaocheza nao. Kwa hiyo kikubwa ni wapongeze wachezaji wote wa timu ya taifa ya Tanzania. Mimi nafikiri wameonyesha spirit nzuri ya kupambana. Kuna namna ambavyo wamekwenda kupata matokeo dhidi ya Burkina Faso. Kimsingi ushirikiano, umoja uliopo kwenye wachezaji wa timu ya taifa ndio umepelekea ushindi ya kuona namna ambavyo wamepata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwangu ni wapongeze wachezaji wote, wamecheza vizuri kwa ushirikiano, wamekwenda kuheshimisha taifa.
Performance ya mchezaji mmoja mmoja, nani hasa alikufurahisha kwa kiwango chake?
Wachezaji wote mimi wamenifurahisha, wamecheza vizuri wote. Na ndio maana mwalimu aliwaamini, walianza kucheza. Kwa hiyo mimi kwangu wote wacheza vizuri.
Kesho wanashuka dimbani, nini warekebishe, nini waboreshe zaidi ili kuhakikisha kwamba wanaipeperusha vyema bendera ya Tanzania ikiwa ni wenyeji wa michuano hii ya CHAN?
Kikubwa kile kile tu ongeze spirit ya kupambana. Na wajua wao ndio wamebeba dhamana kubwa kwa Watanzania, kwa maana kwamba zaidi ya milioni 60. Kikubwa ndio wakapambana kwenye jasho na damu. Sisi kama mashabiki, sisi kama Watanzania tutakuwa nyuma yao, tutakwenda kuwashangilia ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kupambana na wanafanya vizuri.
Cha mwisho cha kumalizia kwa wanasimba kwa hayo yote ambayo yanaendelea hadi hivi sasa,
Wanasimba waendelee kuamini timu yao. Tuendelee kuisupport wachezaji wetu, lakini pia tuendelee kujipanga na kufanya maandalizi ya Simba Day, huku tukihakikisha kwamba jezi zikizinduliwa basi kila mmoja mwana Simba anapata jezi kutoka kwa Gerald.
Asante Mikeo Kisugu.
Asante, niwashukuru sana.